Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nilitamani kuja kukuona ni kushukuru kwa mengi makubwa ulioifanyia Tanzania yetu ndani ya miaka 2, lakini ulipo ni mbali mama yangu. Nimeona niandike barua hii ya shukrani zangu kwako, kwani itakufikia kwa haraka zaidi kuliko ningekuja mimi. Nilitoka kijijini kwetu kungali giza totoro, lakini niliona njia kwa sababu umetujengea barabara na hata zimeongeza nakshi ya mwanga kwa umeme ulioufikisha kwa mara ya kwanza. Kiu yangu ilikuwa nifike wa kwanza ili nikueleze mengi mazuri uliofanya kijijini kwangu, lakini nilipigwa na bumbuazi mama, msururu wa Watanzania wenzangu niliokutana nao ukielekea kwako. Kila mmoja akisema amekuja kukushukuru kwa ulivyogusa maisha yake. Mama, nilipokagua msururu ule, niliona watu wa kila rika, jinsia, kabila, dini, wageni kwa wenyeji, kila mtu au kundi likiwa na sababu ya kuja kukushukuru. Watumishi wa umma wamekuja kukushukuru kwa nyongeza ya mshahara waliopata baada ya miaka 7 ya kusubiri. Machinga na wajasiriamali wamesema masoko uliowajengea yanawakinga na jua na mvua, na sasa wanapata mitaji kutoka taasisi za kifedha na halmashauri zao. Mama mjamzito ameshukuru kwa vituo vya afya zaidi ya 300 ulivyojenga nchi nzima. Anasema hana hofu kuwa atajifungua salama na mwanaye atakuwa vyema. Wafanyabiashara wa kimataifa walikuwepo, wanashukuru kwa upanuzi wa bandari, ujenzi wa barabara, reli ya kisasa na kuimarisha mazingira ya biashara nchini, kwani chaguo lao sasa ni Tanzania. Niliinama chini kidogo kumsikiliza mtoto kutoka shule moja. Shukrani zake kwako ni kuwajengea madarasa zaidi ya 23,000 nchi nzima na ulivyoruhusu waliokatisha masomo warejee shule, fursa ambayo dada yake aliyejifungua hivi karibuni amenufaika nayo. Alikuwepo kiongozi mmoja wa chama cha upinzani. Yeye alikuja kukushukuru namna umebadili mazingira ya kisiasa na kuimarisha demokrasia na haki nchini. Mheshimiwa Rais, nikisema ni kuandika walioyasema Watanzania utachukua muda mrefu sana kusoma, lakini tambua kuwa Watanzania wanakushukuru namna ulivyogusa maisha yao kuanzia kwenye siasa, uchumi, utamaduni hadi kijamii. Itoshe kusema tumeona na tunaamini kuwa mama uko kazini, na kwa pamoja tunasema kazi iendelee.
MamaYukoKazini.